Mkakati wa serikali ambao uko katika utekelezaji ni kubadilisha namna ya utekelezaji wa taasisi ambazo ziko chini ya viwanda na biashara ambazo ziko kwenye utoaji huduma zaidi kwa Mtanzania. Taasisi hizi kwa mfano ukiangalia taasisi ya BRELA, taasisi ya TBS, taasisi ya wakala wa vipimo yani WMA, ni taasisi ambazo kwa kila siku ziko katika kumhudumia Mtanzania. Kwa hiyo mkakati wangu baada ya kuingia kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na uongozi wa wizara, naibu waziri, katibu mkuu na watumishi wetu, tumeamua taasisi hizi kuzielekeza na kuhakikisha zinabadilika kuwa na ule utaratibu wa customer care approach. Tofauti na kipindi cha nyuma, taasisi hizi zilikuwa zimejikita katika kudhibiti zaidi, na wakati zinatakiwa ziwalee Watanzania wafanyabiashara wadogo, Watanzania wenye viwanda vidogo, tuwasaidie kuwalea wakue, wasaidie kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo naamini Watanzania ni mashahidi, tayari mabadiliko ndani ya BRELA, TBS yanaonekana, na sisi serikali tutaendelea kuwasukuma zaidi wazidi kujikita kwenye utoaji huduma kama unavyoona kampuni za simu. Ndani ya kampuni za simu kuna customer care, kuna call center, kuna wafanyakazi wako masaa 24 kwa ajili ya kuhudumia wateja. Taasisi hizi za BRELA, TBS, wakala wa vipimo, tungependa na tumeshawaelekeza wawe kama kampuni za simu zinavyofanya kazi. Kwa hiyo katika wasilisho ndio maana umeona BRELA wanaandaa call center, kuna hotline, lakini hivyo hivyo TBS tayari nimeshawaelekeza wafanye hivyo. Kwa hiyo yote haya ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Yeye shauku yake na maelekezo yake anataka kuona Watanzania wanyonge, wajasiriamali wadogo, wenye viwanda wadogo, serikali inakuwa nao mkono kwa mkono katika kuhakikisha wanakuwa wakubwa. Leo hii ni wadogo, kesho wawe wakati, basi miaka ijayo huko mbele ya safari wawe wakubwa, ndio washike uchumi wa ujenzi wa viwanda wa nchi hii. Na zile kampuni kubwa ambazo zimefika kwenye nyanja za kimataifa, kwa kitaalamu zinaitwa multinational companies, mkakati wa serikali ni kusaidia kampuni hizi kubwa ziende kwenye masoko ya nje ya nchi, na zikifanya hivyo na zenyewe zitafanikiwa zaidi. Lakini cha kujivunia kama nchi ni kwamba uzalishaji wa huduma na bidhaa zitakuwa zinazalishiwa hapa hapa nchini, kutoa fursa ya ajira, kutoa fursa ya kuchangia kwenye uchumi wa nchi. Na mkakati wetu ni tumecategorize katika kampuni na viwanda katika hizo sehemu mbili. Kuna vile vidogo vinahitaji ulezi wa serikali, vile vikubwa havihitaji ulezi wa serikali, bali vinahitaji sera ambazo hazibadiliki mara kwa mara, zinahitaji sheria ambazo zinasimamia haki. Kwa hiyo yote hayo tunaendelea kuyasimamia kwa manufaa ya Watanzania na wawekezaji kutoka nje ambao wamekuja kuwekeza hapa nchini.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.